Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bana, ukisikia jina Kigogo 2014 basi kuna hisia fulani zinakujia kutokana tu na umaarufu wa Kigogo 2014 kuweza kujitolea umaarufu kupitia jambo fulani hivi katika upande fulani, linafahamika kwamba wanaharakati. Sasa mpaka sasa wengi wanajiuliza Kigogo 2014 ni mwanamke, ni mwanaume na ni kundi la watu au iko vipi? Wengi bado wapo katika njia panda, japo tetesi zinasikika, lakini hizo sisi hatuwezi kuziwekea 100%. Kwa hiyo kuna habari nzito ambayo imeweza kujitokeza, habari ya kushangaza sana, na hili jambo hata wewe pia nadhani utakwenda kushangaa na kuduaa kinomanoma kwamba kweli imekuwa hivyo au ni masihala. Ni mambo ambayo kiukweli yameweza kushangaza sana, tena sio kidogo, ni sana. Bana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia nikukumbushe tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao wanapata zile habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kama uki-add friend itakuwa ni bomba zaidi. Ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, karibu sana, tutaweza kupitia ujumbe wako na kuweza kujibu kama itawezekana, maana wengine bana wanatuma vitu vya ajabu. Sasa hivyo sisi hatuwezi kabisa kuweza kuvijibu, ila kama utatuma ujumbe wako ambao unatuhusu King Po as King Po katika kazi, basi tutajibu vile ambavyo wewe umeweza kuandika. Ya bana, Kigogo 2014, natumaini kwamba wewe si mgeni sana wa kuweza kulisikia jina hili. Kama sio kulisikia, basi kuweza hata kutembelea katika akaunti zake mbalimbali, kuweza kuchungulia chungulia, kuangalia kitu gani ambacho kimeweza kupostiwa naye. Wengi wamekuwa ni watu ambao wanamuamini katika hali fulani. Hapa nazungumza katika upande fulani wanamuamini, lakini pia wengine katika upande fulani imekuwa ni ngumu sana kuweza kuaminika. Ni mengi ambayo ameweza kuyafanya, lakini pia ni makubwa, yani kirahisi rahisi mtu wa kawaida huwezi ukafanya. Ni jambo kidogo ambalo lahitaji wanaharakati wa kweli kweli, lakini pia ni jambo ambalo japo sipendi kukushauri kwamba na wewe hivyo, maana mambo matatizo ni mengi bana. Anyway, sasa kutokana na umaarufu wake amekuwa ni mtu ambaye ameweza kuwafanya watu wamweke katika grupu fulani hivi. Yani hata wewe hapa nikikwambia hapo baadaye katika comment uweze kuniandikia kwamba unaposikia Kigogo 2014 kipi ambacho kinakujia akilini, basi najua kabisa utamweka katika grupu la watu fulani hivi ambao design kama wakuhofiwa, lakini pia wakugopeka, lakini pia ni watu ambao utamwekea katika kundi la watu ambao design kama sio kimchezo mchezo. Sasa bwana, anaambia siku zote bwana, Mungu ni Mungu tu, lakini pia that's why kuna ile kauli ya Kaisari mpe Kaisari na vya Mungu tumpe Mwenyezi Mungu. Basi amini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu wa yote, vyote, wote, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hata uwe katili kiasi gani, uwe bouncer kiasi gani, uwe mtu wa kuchambua mambo kiundani na ukaogopekwa na baadhi ya watu kiasi gani, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu atabaki kuitwa Mungu kwa sababu ya ukuu wake na mambo makubwa ambayo yeye anayafanya, na pale anapotaka jambo lake liweze kukaa sawa, basi lazima litaweza kukaa sawa. Sasa kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni posti ya Kigogo 2014, posti ambayo imewashangaza wengi, lakini pia wengi wakabaki kuweza kunyosha mikono juu na kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza zaidi, kwa sababu ni jambo ambalo linajionyesha wazi kwamba ni jambo la busara. Lakini pia wengine wameweza kulipenda zaidi jambo hili kwa mara tu baada ya Kigogo 2014 kuweza kufurahia jambo ambalo ameweza kulifanya. Kama ambavyo tumeweza kuzoea kwamba Ukipita katika akaunti zake, nikisema akaunti kwa sababu kuna zile akaunti mbili tatu, lakini pia katika upande wa Instagram akaunti yake sasa. Ukipita kule lazima utakutana na vitu fulani hivi ambavyo huwezi kuvielezea kirahisi rahisi. Lakini pia utakuta mambo fulani hivi ambayo anayafungua kuyachambua na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo wengi hawezi kufanya hivyo kutokana na yeye the way ambavyo umaarufu huo. Basi leo bwana akaweza kuacha watu midomo wazi mara tu baada ya kuweza kuandika ujumbe mzito kabisa ambao nitakwenda kukusomea the way ambavyo ameweza kuandika, lakini pia the way ambavyo ameweza pia kuposti na image fulani hivi. Ni picha ambayo ipo katika in form of type, lakini pia ameweza kuweka caption pale ambayo zote naenda kukusomea ili mradi uweze kujua kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa nisipoteze muda, kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo inafahamika kwa jina la Kigogo 2014, kama ambavyo unajua na picha yake ile ya Jay-Z, vitu fulani mdomo nini, vitu kama hivyo hapo. Kaweza kuandika hivi: nimeangushiwa kitu kizito kichwani, kina ncha kali, kimenitoboa utosi. Ebana, narudia tena, nimeangushiwa kitu kizito kichwani, kina ncha kali, kimenitoboa utosi. Hiyo aliposti mfumo wa picha, lakini chini akaja kuweka caption ambayo inasomekwa hivi: kesho naenda madhabahuni. Bana, sijui unanielewa hapo. Ameandika katika mfumo wa picha, ameweza kuposti hiyo picha ikiwa na maandishi ikisomeka hivi: nimeangushiwa kitu kizito kichwani, kina ncha kali, kimenitoboa utosi. And then akamaliza kuandika na caption kwamba kesho naenda madhabahuni. Bana, hilo jambo bana limekuwa gumzo sana kwa sababu wengi hawakutarajia kama angeweza kuandika kitu kama hicho hapo. Na siku zote bwana, ndio maana mwanzoni nikasema kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu pia, lakini jambo la heri ni jambo tukufu, jambo salama kabisa, ni jambo ambalo linafaa kupongezwa, hata kama ameandika pasipo kumaanisha, lakini najua baadhi ya wafuasi wake nao pia wameweza kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anatenda pale ambapo anahitaji kutenda. Bana, mimi simalize uhondo wote. Wewe kwa upande wako, and the way ambavyo unamfahamu vizuri kwa kupitia akaunti ya Instagram Kigogo 2014, una lipi la kuzungumza hapa? Lolote lile, angusha comment zako hapo chini uniambie kipi ambacho umeweza kukipata, lakini kipi ambacho unatamani pia kuweza kukiongeza kwa Kigogo 2014 kama nyongeza. Basi usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video yako hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ali friend, itakuwa poa sana bana. Hii ni King Po TV, the best quality.